Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo tumekuja kugundua kwamba mahusiano mengi na mvuto mwingi unaotokea hususan kwa watu ambao wako kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano, ni kwamba tendo la ndoa limekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibu mahusiano ya watu. Kwamba imefikia hatua unaona kwamba kuenjoy au kufanya au kushiriki tendo na mpenzi wako unahisi ni kama kero, lakini muda mwingine hauna hamasa yoyote, lakini imefikia hatua kwamba unamwona ni mtu wa kawaida ambaye hakuvutii kwa namna yoyote na hauhisi hisia zozote juu ya mpenzi wako. Sasa hiyo ni hatua mbaya sana. Ndio maana mimi nakushauri kama wewe ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano, jitahidi kila siku kuwa ni mtu wa tofauti, mtu bora. Zingatia usafi, jipende, zungumza mambo mazuri, lakini pia andaa mazingira mazuri kabla ya tendo la ndoa. Nataka nikwambie kwamba ukiwa unao uwezo wa kuzingatia usafi, kuweka mipaka, lakini muda mwingine kutohitaji kila wakati kushiriki tendo kila wakati, nataka nikupe uhakika utazidi kuonesha ile hamasa. Maisha ya mahusiano kwamba sio kila siku tendo la ndoa. Watu wanaokuja kuchokana haraka ni wale wanaofanya na kushiriki tendo kila wakati. Mwanzoni ukiwa unaanza au umeingia mahusiano mapya, inakuwaga ni kitu kizuri na unakuwa unatamani kushiriki, lakini kadri siku zinavyoendelea mnaanza kupunguza ile hamasa, inaanza kupunguza. Inawezekana mwanzoni mlikuwa mnaoga wote, unamwosha mpenzi wako, lakini sasa imeshaisha. Inawezekana ulikuwa mwanzoni unaweza kumpa love bite mpenzi wako, lakini sasa hivi imeshashindikana kwa sababu kwamba imefikia hatua mmeanza kuzoeana. Sasa mkianza kuzoeana kwenye mahusiano kupitiliza, hiyo inaanza kupunguza ile hamasa na unaanza kumwona mpenzi wako kwamba haumjali, haumthamini na unamwona kama mtu wa kawaida. Maisha yako ndani ya mahusiano, tengeneza mipaka ambayo itazidi kukufanya mpenzi wako usimchoke, usimmisi hata siku moja. Lakini ili usimchoke, basi lazima ujitahidi kuwa wasafi, jitahidi kuandaa mazingira kabla ya tendo la ndoa. Zingatia kula vyakula ambavyo vinaongeza hamu na haja ya kushiriki tendo la ndoa. Zingatia kuacha vyakula vya sukari, kuacha vyakula vyenye mafuta sana ambavyo vinakuchosha, vinakuharibia mudi na vinakunyima ile steam. Bali pendelea vyakula vyenye mafuta yenye asilia kama karanga, kama alizeti, kama tende, kama maziwa, kama vitu ambavyo vinakujenga, unapata protein na nguvu, lakini vinakuongezea ile hamasa na uwezo wako wewe kupata msisimko wa kimapenzi. Nataka nikwambie kwamba ukishapoteza msisimko na haja ya kimapenzi kwa mpenzi wako, basi jua ndoa hiyo haitoweza kustawi. Kwa usishangae kila siku tutakuwa tunatengeneza ndoa zinazovunjika kila wakati. Kumbe shida ni ndogo tu kule chumbani, shida ni ndogo tu kwenye maneno ya kutamka na mpenzi wako, shida ni ndogo tu ya mazungumzo gani mnazungumza. Mkiweza kubadilisha mfumo wa kufanya tendo la ndoa, mazungumzo na jinsi unavyomtreat mpenzi wako, basi nakupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yenu yataanza kuwa ya thamani sana. Naitwa Kocha Johannes. Nawapenda sana. See you on the next episode.